Kwingineko tunaarifiwa kwamba gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amefanya mabadiliko katika serikali yake. Waziri wa michezo, vijana na utamaduni Kenneth Ambani ametemwa huku waziri wa ardhi na mipango ya jiji Mohamed.
Mwanzo mpya wa uongozi wake. Mwamko huo mpya umemtema Kenneth Ambani aliyeshikilia nafasi ya waziri wa michezo, vijana, jinsia na utamaduni na utendekazi wa umma, nafasi yake sasa ikitwaliwa na mwanasiasa Jonathan Wepukhulu aliyewania kiti cha eneo bunge la Jomvu kabla ya ndoto yake kuambulia patupu. Mwanasiasa mkongwe na mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha PAA Ibrahim Hamis Babangida ameteuliwa kustahimili meli ya wizara ya uchumi samawati, vyama vya ushirika pamoja na kilimo na mifugo. Ujio wa Jonathan Wepukhulu pamoja na Ibrahim Babangida umetajwa kama mikakati na harakati za kujumuisha wanasiasa katika baraza la mawaziri lake Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Katika mageuzi hayo, naibu gavana Francis Thoya amevuliwa mamlaka ya uwaziri wa mazingira. Naibu gavana sasa ametwikwa majukumu mepesi ya kuwajibikia utekelezaji wa miradi muhimu iliyoanzishwa na Gavana Abdulswamad Sharif Nassir chini ya uongozi wake katika wizara zote.
Sema kwa tuangalieni tuweze kufanya kazi pamoja.
Waziri wa maji Emily Achieng Okello ametwikwa majukumu zaidi yaliyokuwa nayo naibu gavana Francis Thoya. Waziri Emily sasa atachukua usukani wa waziri wa maji, kawi, mabadiliko ya tabia nchi na rasilimali. Mwingine aliyopewa majukumu zaidi ni waziri wa uchukuzi na miundo msingi Daniel Otieno ambaye sasa atakaa katika meza ya uongozi bora. Katika mageuzi hayo, huduma za dharura na mikasa ya moto itakuwa chini ya wizara hiyo na kusimamia usalama wa majumba, maafisa wa trafiki, utalii pamoja na shughuli za dharura. Waziri wa ardhi, mipango ya jiji na nyumba Mohammed Hussein Mohammed, mwandani wa gavana Abdulswamad Sharif Nassir, amelimbikiziwa majukumu zaidi ya mipango ya serikali mtaani, mpango ambao unalenga kutoa ajira kwa vijana na kuhakikisha usafi wa jiji la Mombasa umedumishwa kila mara. Mawaziri Mbarawi Kamwe wa elimu, Daktari Swaba Ahmed wa afya, Mohamed Osman wa biashara na utalii na utamaduni pamoja na Ivan Suanda wa fedha wataendelea kuhudumu katika majukumu yao. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.